Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Haleluya. Haya, tupate shuhuda.
Kwa majina anaitwa Mofati Mwenda, natokea Igumbilo.
Ndio.
Mimi nilikuwa naumwa mguu, niliumiaga toka 2003.
Toka 2003.
Kulikuwa na kidonda hapa.
Kidonda. Hebu tuone. Ha. Sasa kidonda kimeanza kukauka.
Sasa kile kidonda nilikuwa kila ninapoenda kutibiwa kinapona, kinaanza tena, kikawa kikubwa. Lakini nilipofika mwaka 2012 huu mguu nikawa nimevunjika. Nilipovunjika baada ya kufungiwa POP, nilipotoa sasa mguu ukawa naanza, yani ikiwa natembea au nikikaa sehemu mguu unashika ganzi.
Ndio.
Ila baada ya kufika hapa Jumapili nikaombewa, na nilipokanyaga mafuta pale pale mguu ukaacha ganzi na kidonda ikafunga na nikaanza kutembea.
Pale pale. Piga kelele. Tangu 2003. Mguu ulivunjika. Lakini baada, unajua kuna vifaa vya upako. Haleluya. Lakini nimekwambia pamoja na hivi vifaa vya upako, nguvu kubwa iko kwenye damu ya Piga kelele kwa Bwana wa mabwana. Kwa sasa unajisikiaje?
Sasa najisikia vizuri na namshukuru Mungu.
Mwingine? Ndio, mama, mtoto wako huyo. Ana umri gani huyo?
Miaka 16.
Ana tatizo gani?
Huyu mtoto alianza kuugua ghafla mwezi wa 8. Baada ya kupewa kwenda hospitali wakawa wananipa transfer, naenda hospitali hii tena hii wananirusha, wakanirusha Dodoma. Dodoma wakaenda kupima, wakasema kwamba ana saratani ya damu na alikuwa anasumbuliwa na kichwa pamoja na tumbo. Lakini nikamwambia dokta, sawa, mimi nakubali, lakini kwa kiroho sikubali, kwa sababu hajawahi kuugua, kwa nini aanze ghafla? Sasa tumekuja mahali hapa siku ya Alhamisi, tukawa tumelazwa huko. Huyu mtoto akasema naomba nipeleke kwa mtumishi Boaz, mbona huwa anamsikia? Ndio nikamleta Alhamisi. Nikakuta wahudumu hapa wakamhudumia. Walipomhudumia tukafika nyumbani, mtoto huyu aliweza kutapika, anatapika kama damu zimeganda, alafu kama limboga fulani lilitoka lina kama miba miba kwenye tumbo.
Limboga.
Kwa hiyo yaani kwa muujiza huo namshukuru Mungu, na ndipo napoamini kwamba kumbe sio saratani, ni saratani ya wanadamu tu. Ni muujiza wa kwanza kwa kweli, namshukuru kwa sababu kwa majibu ya kibinadamu ya saratani iliniumiza moyo, lakini nikamwambia Mungu siwezi kuamini vitu kama hivi. Sasa alipotapika hiyo limboga lina kama miba miba hivi, yeye mwenyewe akasema nimeliona kwa macho yangu linatoka mdomoni. Kwa hiyo kuanzia muda huo tumbo analalamika sasa kwa wakati tu. Amina.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.